Mamlaka ya Kukusanya Mapato Zanzibar inaendelea kutii na kuyafanyia kazi mawazo na maagizo ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi juu ya kuongeza kasi ya kukusanya mapato Zanzibar. Nayo ZRB imehakikisha kuwa inatii maagizo hayo na kufuta kilio cha wana Kaskazini kwa kuwarahisishia kwa kufungua tawi jipya la huduma za ZRB ili kuwafikia walipa kodi hao. Mara baada ya hafla hii ya ukaguzi wa ofisi hizo, Dr. Saada Mkuya ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, Fedha na Mipango Zanzibar, alikuwa na haya kusema.
Tumewaombea mikoa na halmashauri, actually serikali za mitaa, kukusanya na kutumia shilingi bilioni 17 na milioni 600. Ukiniuliza mimi personally, nasema hizo ni fedha kidogo kidogo, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa kukusanya mapato. Kwa hiyo hiyo just imewekwa katika framework, lakini ninaamini kwa mikakati kama hii tunayoichukua, basi tutakapokwenda kwenye media review mwezi wa Disemba, lakini vile vile tutakapokwenda bajeti ya mwakani, kama mikoa yote itachukua jitihada kama hizi ambazo tunachukua mkuu wa mkoa wa Kaskazini, basi ninaamini kwamba tutasurpass hiyo bilioni 17 milioni 600. Inawezekana sana. Na sisi tumejipanga kusimamia. Naamini kwamba timu ambayo imewekwa hapa itashirikiana vizuri sana, vizuri sana na mkuu wa mkoa kuona kwamba tunafika mpaka kule ambapo tulikuwa tunadhani hatufiki, na kuna walipa kodi wazuri zaidi. Maanake walipa kodi ambao wako tayari, kuna wengine wanakuwa hawajafikiwa tu. Kwa hivyo hizi ni efforts ambazo serikali imekuwa inafanya kuona kwamba tunawafikia walipa kodi huko walipo. Actually sasa hivi usimsubiri mteja aje, biashara mfuate mteja huko alipo. Kwa hiyo hizi ni katika efforts za serikali kuhakikisha kwamba tunakusanya mapato na vile vile tunashajiisha, tunaweka mazingira ya walipa kodi kulipa kodi kwa hiari.
Niwaambie tu, Kaskazini Unguja ni mahali salama na ndiyo mahali pekee ambapo kwa sasa kunaendelea kukua kwa kasi kubwa, na hasa katika hii awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ninazo sababu za kusema hivyo, zinatokana na uwepo wa mipango mikubwa na mingi ya serikali ya uwekezaji katika sekta mbalimbali ikiwemo ya uchumi wa buluu. Tunataraji kuwa na bandari kubwa ya Zanzibar Mangapwani, ipo Kaskazini Unguja. Tunataraji kuwa na kiwanja cha ndege kikubwa kipo Nungwi. Unguja una hoteli zaidi ya 150. Lakini tofauti na mikoa mingine, Zanzibar nzima tuna karibu hoteli 600 na mkoa wa Kaskazini Unguja hizo 150 ndiyo kubwa kuliko maeneo mengine. Tunafahamu kwa sasa hata sisi wakuu wa mikoa hatupimwi kwenye ukusanyaji wa kodi, hatupimwi kwa hilo, pengine tunapimwa kwa mambo mengine. Tungetamani kwa baadaye na sisi wakuu wa mikoa tukapimwa vile vile kwa mchango wetu kwenye pato la taifa. Tukipimwa hivyo, basi ile performance yetu inaweza ikaonekana kwamba nani ameperform nini na katika kipindi gani.
Sasa hapa kutakuwa na huduma gani? La kwanza ni kuwasajili walipa kodi. Tuna usajili wa aina mbili. Tuna usajili wa wale wafanyabiashara wapya kabisa ambao hawajasajiliwa, lakini pia tuna usajili wa wafanyabiashara waliosajiliwa lakini hawana mashine za kielektroniki. Ni watoe hofu, wasituogope, sisi ni wenzao, watumie VFD. Mheshimiwa Waziri, hatupendi sana kuwatoza watu milioni 2, hatupendi sana kuwatoza watu 30,000. Ni tokee tu, yani imeshindikana, kwa sababu tunaona tunawaongezea gharama, lakini kuna ambao wanatulazimisha, wapo ambao wanatulazimisha. Umemtolea leo fence, kesho tena hatoi risiti, unaenda unamtolea offense. Sasa zile sheria bahati mbaya zimetupa power kubwa, unaweza mpaka kufunga biashara ya mfanyabiashara, unaweza kuchukua pesa zake mpaka kwenye benki, unaweza mpaka kufunga biashara yake. Lakini why should we go to that level? Moja, tumeona ni kutoa elimu zaidi kwa walipa kodi, na ndio maana tunawafuata tuwaelimishe, ili leo wakitupa kodi mwezi huu na mwezi ujao pia tupate kodi.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Mimi naitwa Said TZA.